St Alfred Alara kutoka kaunti ya Homa Bay wanaendelea na maandalizi yao ya michezo ya kitaifa ya shule za upili muhula wa pili. Timu hii itawakilisha eneo la Nyanza juma lijalo katika mashindano haya kaunti ya Kisii. Ripota wetu Kombo Alfayo na uketo wa taarifa hii.
Ni wanadada wa St Alfred Alara shule ya upili Mseto wakiendelea kupasha misuli na kujiandaa kwa michezo ya kitaifa shule ya upili muhula wa pili inayotarajiwa kuanza tarehe 1 hadi 9 mwezi Agosti katika kaunti ya Kisii. Walishamiri kwenye michezo ya eneo la Nyanza baada ya kuwatandika mabingwa watetezi Nyakach. Shule hiyo iliyoko katika eneo bunge la Kasipul Kabondo, kaunti ya Homa Bay, inalenga kushamiri katika mashindano ya kitaifa na kufuzu kwa michezo ya Afrika Mashariki.
As the principal of the school, we have done the support of giving them the funds they need to go for the training out. We have been having a lot of friendlies this year since I came this year. We have also been doing indoor training. We have been training with the tiles and other equipment.
Naye mwalimu wa michezo wa wasichana hawa Bwana Willy Samuti anadokeza kuwa kikosi hicho kimeweka mikakati mwafaka ili kuhakikisha wametamba kwa miaka 6 ijayo.
We are not just coming to participate, we are coming to compete and we are coming for that trophy. And given that the number of days bado iko hapa mbele, we'll still prepare vizuri so that we work on all the departments yenye tuliona ilikuwa na weakness kidogo.
Aidha amedokeza kuwa yupo tayari kupambana changamoto zozote.
Tumekuwa tukilose tu kwa sub-county finals, but we never give up. Thus we are prepared for anybody because hata kama wameleta, we are up to the challenge na tutacheza vilivyo.
Mkufunzi wa timu hii Bwana Uchuodha ameonyesha imani yake na wanadada hao kutokana na maandalizi kabambe waliofanya.
Tu nikiangalia Dagoretti wamekuwa very consistent kwa national. So East Africa pia wameenda, sio wageni kwa hili jambo. Pia nikiangalia pale St Joseph, wako na mkongwe pale Kocha Jilo. Najua kazi anafanya, is a very good tactician. Inatuhimiza sisi kama technical bench ya St Alfred Alara tujipange zaidi. Kwa hiyo pool sisi ndio wageni na St Joseph. So wasitarajie rahisi pia.
Nahodha Iska Owino na manaibu wake Naomi Okoth na Gertrude Omolo wanaimani kuwa watang'aa katika michezo hii.
Kwa pool yetu mimi ningependa kusema tuko na hope tutawapiga. Sisi pia tuko na hiyo morali ya kuwapiga ndio tufike East Africa, juu our main is to reach East Africa.
Kwa sasa timu hii ina kibarua kizito cha kumenyana na timu za Dagoretti kutoka eneo la Kati, St Joseph kutoka Bonde la Ufa na Kombani kutoka Pwani kwenye mechi za makundi. Mimi ni Kombo Alfayo nikiripotia TV47 kutoka shule ya upili ya St Alfred Alara, kaunti ya Homa Bay.